Naye Alberta Wambua, karibu sana.
Asante sana.
Yeah, uko salama?
Kabisa.
Yeah, karibu sana ndani ya Radio 47. Anajua kwamba Alberta akiwa amekaa pale basi ni mkurugenzi mtendaji kutoka pale kituo cha Violence Recovery Center. Karibu sana. Na upande mwingine naye mgeni wetu ambaye anajulikana kama Triza Jelagat Kiptoo. Triza Jelagat Kiptoo, karibu sana. Akiwa basi pia katika masuala hii afisa wa jinsia katika huduma ya polisi ya kitaifa, National Police Service. Kwa hivyo karibuni sana.
Asante.
Okay. Na vile tunavyozungumza hivi najua kwamba pia wewe msikilizaji umekuwa ukifuatilia sana manake masuala ya dhulma ya jinsia, okay, yamekuwepo for the longest time na inaendelea kubadilika wakati ambapo pia tunakuwepo na mitandao ya kijamii. So today tukifocus kabisa katika masuala ya mitandao ya kijamii digitally, labda nitaanza naye Bi Alberta, karibu sana. Utatuelezea kwamba mahali ulipo swala kama hili likitokea, yule mwathiriwa akija anapokelewa vipi na mnampeleka katika process gani hadi until you find out that huyu mwathiriwa ameweza ku stabilize na pia amekuwa protected. Karibu sana.
Asante sana. Ningependa kwanza ya kwamba natoka katika kituo cha Gender Violence Recovery Center in Nairobi Women's Hospital.
Okay.
Waliodhulumiwa dhuluma za kijinsia kupitia kwa mitandao za kijamii. Ningependa kueleza kwamba dhuluma za mitandao za kijamii ni kitu yenye imeanza kutokea, imekuwepo, lakini sasa ndio tumeanza kutia umanani.
Yeah.
Kuna aina tofauti ya dhuluma za kijinsia. Hasa umeongelea juu dhuluma za kijinsia kwa mitandao ya kijamii, kwa kimombo tunaita technologically facilitated gender based violence. Huu mwaka tunapohamasisha siku 16 ya 16 Days of Activism Against Gender Based Violence, ilianza tarehe 25 Novemba mwaka huu, iliweza kuwa graced na mama wa taifa, Rachel Ruto.
Yes. Okay.
So theme ya hii mwaka, kila mwaka inakuanga na theme, ni Unite to End Digital Violence Against All Women and Girls.
Mm-hmm. Mm.
Ni kwa sababu dhuluma hii ya kupitia mitandao ya kijamii imeweza kuwa mingi zaidi, so to say.
Yes. Mm-hmm.
Ningependa tu kutaja kidogo tu ni aina gani za dhuluma hizi za mitandao. Kwa mfano, kuna ile kuonyesha watoto ama watu wazima bila kitu tunaita pornography ama video ama vitu zisizofaa kwa mitandao.
Yeah. Mm-hmm.
Unatumia mtu kama ni WhatsApp ama unamwonyesha. Ya pili pia kuna waadhiriwa wenye wanakuja GVRC, wenye wameweza kutana na perpetrators wao wenye waliwadhulumu kupitia mitandao hizi za kijamii.
Okay.
So wanaenda wanachukua watoto wenye tunaita adolescent girls ama wasichana wadogo ama wavulana wadogo, wanaenda wanawapata pale kwa mitandao za kijamii, wanaweza kuwadanganya. Wengine wanafanyiwa kitu tunaitwa grooming ama wanaanza kuzoeshwa hizi tabia za dhuluma kupitia mifano hii.
Yes. Mm-hmm.
So waathiriwa wanafika, kuna njia tofauti yenye vile wanafika kwa senta zetu. Tuko na senta 8 katika kaunti kama 5 zinaitwa GVRC centers.
Okay. All right.
So 2/3 ni wanakuanga wamekuwa referred kwetu na polisi, kwa mfano Triza.
Mm-hmm. Okay. Uh-huh. All right.
So kuonyesha tunafanya kazi kwa karibu sana na polisi.
Okay.
Wengine wao wanakuja tu pale kwa center, wengine wanapitia kwa toll free namba yetu 0800 720 565.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So wakiweza kuja, ama wengine tunaenda tunafanya kitu inaitwa rescue.
Okay.
Wamedhulumiwa hizi fika, so tunaenda tunawachukua na ambulance na polisi.
Mm. Okay.
So wakifika kwa center hizi 8 ama center yote kati ya hizi 8, wanafika wanachukuliwa kitu tunaita history taking, tunaweza kuelewa ni nini.
Mm.
Wengine wanafika tunafanya kitu kwanza tunaita psychological first aid, yani ushauri wa kuwa stable, waweze kwanza kutulia.
Yeah.
Alafu kishachukua documentation ama history hii, wanaonekana na daktari, wanatumwa kwa lab ama wanaweza kupimwa pale kwa lab, alafu pia wanapitia ushauri, wanapewa dawa na wanaweza kwenda nyumbani. Wengine hawako safe kwenda nyumbani kwao, kwa hivyo wanabaki pale kwa zile facilities, kitu tunaita short term shelter ama safe space. Wengine kulingana na Mahitaji yao, because pia tuko na kitu inaitwa social assessments.
Yeah.
Kulingana na ile mahitaji tunajua ni wapi tutawarifaa. Kama ni legal aid tunaleta legal officer pale.
All right.
Kama ni long term shelter pale wanahitaji kwenda wakae zaidi kwa muda mrefu zaidi huko, labda watasaidiwa na kwenda shule na vitu tofauti.
Okay.
Wengine wanahitaji so different tu mahitaji tofauti tofauti. Ningependa kueleza kwamba si hawakuji hospitali tu hiyo mara moja, wanaenda wakikuja.
Yeah. All right.
Kama outpatient ataenda akikuja kama mara 6 hivi kwa miezi 6.
Mm-hmm. Also kuna kuwepo na something like a follow up?
Kuna follow up both ya zile test na pia kwa matibabu na pia kwa ushauri.
Yes. Okay.
So kuna ile one on one counseling session, alafu pia kuna ile group therapy session ama katika kikundi wanaweza kutibiwa kwa muda wa kama mwaka mmoja hivi.
Mm-hmm. Yeah.
So kwa summary hiyo ndio huwa tunafanya. Ningependa pia kueleza kwamba waathiriwa ni wengi kwa mwaka.
Mm-hmm.
Tunakuwa kama mwaka uliopita, yani kutoka mwaka wa 4 hadi wa 4 2024 hadi wa 3 2025 tulikuwa na waathiriwa 3000 elfu tatu mia nne, I mean 55.
Yes. Mm.
So 4,000, 3455 survivors wa gender based violence.
Yeah.
Na wakati huu ni wakati kwamba nchi imetulia, yani hakuna violence, hakuna drought, hakuna climate crisis.
Yes.
Ndio.
Okay. Sawa kabisa. Thank you so much. Huyu amekuwa ni Alberta Wambua, okay. Afisa mtendaji pale toka Gender Violence Recovery Center ametuelezea. Kwa hivyo nikija kwake Beatrice Chelagat Kipto, Gender Officer, National Police Service. So watu wengi sana wanapodhulumiwa kijinsia, unapata kwamba ni very few ambao hata wanajua ule mpangilio ama ile process ya kufuata. Hata wakati mwingine kufika pale polisi inakuwa problem. Sijui sasa wewe kama afisa wa gender afisa pale National Police Service, unaweza tuelezea vipi kwamba ikija katika swala hili mwathiriwa anaweza saidika kivipi, anakuja, hiyo process ni vipi, and what do you do, how do you take part katika kuhakikisha kwamba yuko sawa? Karibu sana.
Asante sana. And thanks for having me.
Yeah.
I want first to appreciate the role Madam Alberta and the Nairobi Women Facility do to us.
Yeah.
They've been very instrumental in our operations.
Yes.
And I just want to say that the reason as to why the 16 days of activism comes in because we need to create awareness.
Mm-hmm.
Because I can tell you for sure, many survivors or many victims, they're not aware about their rights, that they're supposed to report these, and these issues, we take them seriously.
Mm-hmm.
We are dedicated to ensure that they get justice. So I want to emphasize much on awareness, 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 because people don't know their rights. They know that they're supposed to do this.
Yeah.
So we are here, madam, we are here to ensure that any time, any day, or once you are violated or you are abused, you need to report at the station. At the station, we have gentle officers. We are trauma-informed station where we take you serious. We don't blame you. We are gentle on you. We listen on your cries, and we are there to ensure that you get justice at the end of the day.
Mm-hmm. Okay.
Yeah.
Yeah, so kile ambacho mtu anastahili kufanya iwapo umejipata katika hali hiyo, unaenda tu katika kituo cha polisi.
Okay, we have many approaches on, depends on where you are or where we've been violated. You're supposed to come to the station. Others can go to the chief. Others can go to the hospital too. Others can dial the 11, the 1195 number, the reporting number.
Mm-hmm.
So once they come to the station, we will take them in. We will liaise with the Nairobi Women Hospital to ensure that they get justice.
Okay.
But at all times, I think much emphasis should be on awareness.
Alright. Na najua kwamba umechangamana na one, you know, a number of people ambao wameweza kupitia hali kama hii na umeweza kuwasaidia kwa njia hiyo. Ni sababu zipi ambazo zinafanya kwamba GBV inaendelea licha kwamba kuna huo uhamasishaji, lakini bado inaendelea hata pale kwenye mitandao ya kijamii, yani inazidi kuwepo zaidi na zaidi licha ya kuwepo kwa juhudi kama hizi? What could be the reason? Yeah.
Asante. Hata kama kuna uhamasishaji huu wenye unaendelea, itabidi iendelee kwanza hiyo uhamasishaji, kwa sababu bado dhuluma za kijinsia zinaenda zikizidi.
Yeah. Yeah.
Na kwa mfano ni kwa sababu pia dhuluma hizi zinakuja na Aina tofauti tofauti. So kila siku kunakuwa na njia tofauti ya dhulma za kijinsia inajitokeza.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So kwa mfano mwaka huu na mwaka uliopita tumekuwa na femicide cases zenye zimezidi zaidi.
Mm-hmm.
Tumekuwa na technologically facilitated gender based violence, yani dhulma kupitia mitandao za kijamii.
Yes.
Na kwa sababu hii bado tunaendelea kufanya utafiti kuelewa mbona dhulma inaendelea, hata kama kuna kitu tunaita responsive mechanism, yani kuna njia ya kusaidia walioathiriwa, kuna namna ya ku hold accountable, yani kwa mfano kuna jela, kuna sheria zenye ziko za kusaidia waliodhulumiwa.
Mm. Mm-hmm. Yeah.
So kwa sababu hii unapata kwamba rais wa serikali mwaka huu ukianza, Januari ikienda kuisha, mwezi wa kwanza ukienda kuisha, alitoa kitu tunaita technical working group.
Yeah. Mm-hmm.
Yani alichukua experts, alichukua watu wenye wanaelewa juu ya dhulma za kijinsia kutoka vitengo tofauti tofauti, akaweka pamoja, akawapatia assignment, akawapatia kazi, akamwambia mwende Kenya hii nzima, mwende mkisikiza kila mtu na kila mtu kutoka sekta tofauti uweze kuelewa mbona dhulma hizi bado zinaendelea na ni nini tunaweza fanya ili kuzuia dhulma hii.
Yeah. Mm. Yeah.
Kwa hivyo GVRC ni vice chair wa kitengo hicho na wako karibu kupatia rais nafasi.
Mm-hmm.
Lakini ningependa pia kusema kuna vitu tofauti zinachangia dhulma za kijinsia na ndio sababu inaendelea. Ya kwanza ni kitu tunaita patriarchal system.
Mm-hmm.
Yani hii inamaanisha kwamba katika nchi yetu tuko na mwanaume ndio ako na, nitasema, power, ako na resources.
Yeah.
Yani wanaume ndio wana control kila kitu.
Yeah.
Na saa zingine mara mingi inakuwa kwamba inatumiwa kudhulumu wanawake na wasichana. So kwa mfano, leo hii ukataka kupata tuseme shamba, uweze kurithi shamba, hautapewa kwa sababu wewe ni mwanamke.
Yeah.
Tukaenda kwa maeneo tofauti za kazi, utapata kwamba mwanaume na mwanamke watalipwa tofauti kwa sababu tu juu ya jinsia yao.
Mm-hmm.
So vitu kama hizo.
Yes. Mm-hmm.
Ukipata pia wale wanadhulumiwa zaidi, ukiangalia statistics ya Kenya Demographic Health Survey na ya GVRC, utapata kwamba wanawake ndo wanadhulumiwa zaidi at 90%, asilimia 9, 60.
Yeah.
Lakini wanao wadhulumu ni wanaume zaidi. So hiyo inaitwa power imbalance, yani hakuna ile usawa wa power.
Okay.
Kitu ingine pia inachangia, unapata pia utamaduni zetu.
Mm-hmm.
Utamaduni si mbaya, lakini kuna utamaduni yenye si mzuri. Kwa mfano, watoto kuolewa, child marriages.
Yes. Okay. Mm-hmm.
Kwa mfano, ukeketaji wa wasichana, female genital mutilation.
Mm-hmm.
Kwa mfano, wasichana hawafai kwenda shule. Unapata kwamba wanaume ndio wanapewa ile higher preference, kwa mfano kuolewa.
Yeah.
So kuna hizi vitu zenye tunaita culturally entrenched, yani utamaduni yetu pia saa zingine iko entrenched. Na kwa mara mingi, kwa nini pia dhulma inaendelea, watu hawaelewi dhulma za kijinsia ni nini.
Mm-hmm.
So hivyo ndio utamaduni yetu, unafikiria hivyo ni sawa. Mwanamke kuchapa ndio inamaanisha unapendwa kwa mfano.
Okay. Okay.
So unapata tunaendelea, tunakuwa tolerance, yani tuko tu sawa na hii dhulma na tuireport inaendelea kwa sababu iko culturally entrenched.
Mm-hmm.
Kuna vitu kama poverty, umaskini pia inachangia.
All right.
Hasa wakati huu, wakati nitasema economy ama uchumi iko tata kidogo.
Yeah.
So unapata kwamba nitapatiana example ya COVID-19. Wakati wa COVID-19, wasichana wengi walikuwa wanatoka nyumbani wanaenda kutafuta hizi za hedhi, pads za hedhi, sanitary pads.
Yeah.
Na kwa sababu hakuna ile pesa kutafuta nyumbani, kuna kitu inaitwa transactional sex. Mtu anatake advantage kwambia nitakupatia hii shilingi 100, tufanye, ni dhulma, ni dhulma za kijinsia because ni watoto, hawaja consent, hawajaitikia.
Mm-hmm. Yeah. Mm.
So inakuwa kama transactional sex, nakupatia hii 100 alafu nitakupatia ndio uweze kununua pads na vitu kama hizo. So kuna vitu tofauti huchangia, na ndio sababu dhulma za kijinsia bado zinaendelea. So lazima kwanza ya mfano ya muhimu zaidi tuendelee kuhamasisha wenye Triza amesema, lakini pia tufanye utafiti kuweza kuelewa zaidi ni nini root causes ili tuweze kudeal nazo.
Okay. Yeah. All right. Thank you so much kwamba umeweza kutaja pale baadhi yake, Ya baadhi ya vitu ambavyo vinachangia sana dhuluma hii kuendelea. Kwako Beatriza, so umesema kwamba mtu akidhulumiwa kuna njia tofauti ya kuwafikia. One, aje pale kwenye kituo cha polisi. Namba 2, umepeana pale kuna toll free number, na kingine umesema kwamba huwa hata mnaenda mahali ambapo mwathiriwa yuko. So wakati ambapo mmepick that case, okay, and especially wakati huu ambapo tunaongea dhuluma dhidi ya jinsia digitally, okay, kwenye mitandao ya kijamii, mwanzo ni vipi nitaweza kutambua kwamba this one, kwamba hii ni dhulma digitally, eh? Maanake sometimes it's very difficult, maanake tuko kwenye mitandao, kwenye Facebook, tuko pale kwenye WhatsApp. Ni vitu gani ama vitu vipi ambavyo unaangalia nikija kwako ndio useme kwamba kweli hii ni dhulma, nimedhulumiwa katika mitandao ya kijamii, na ninaporipoti ni hatua zipi ambazo mnachukua?
Asante sana.
Yeah.
Nitasema ili tuweze kujua mtu fulani ama mwanadada fulani amedhulumiwa kwa katika
Ya mitandao ya kijamii.
ya kijamii, atafika pale tutajua pengine aliambiwa through these online sites.
Yes.
Maybe let me take for example Facebook.
Ehe.
Kuja tuna kazi, tutakupa kazi. Pengine anatafuta kazi online.
Yeah.
Atafika pale watakutana. Akifika pale kumbe si kazi. Unaona?
Yeah.
Ataingia, hizi ni makaratasi yangu, nimekuja nataka kazi, tumekuwa tukiongea, ni mimi leo nimefika.
Alright.
Akifika pale kumbe sivyo. So utapata amefika pale amelawitiwa. Utafika pale pengine hata ni mtoto. Now kupata siku hizi, I don't know how we will tone our kids down. I think policies should be kept in place so that watoto wasikuwe wana afikia hizi mitandao za kijamii.
Okay.
Akifika pale atadhulumiwa. Maybe he'll be defiled is below 18. If he's above 18, maybe he'll be raped. So akifika pale, we will now, this is the process, tutaangalia amefanyiwa nini, ulifika kukakuaje. Tutaingia kwa hiyo mtandao ya kijamii yake tuone, tujue hii ni dhulma.
Yeah.
He was lured akuje anataka kazi, kumbe kufika pale si kazi, ni mambo zingine. So akifika tutaangalia pia hiyo tuone kama ameumizwa. The first step, we will take her to the gender desk. We have private rooms. Pale tutamsikiza kwanza maneno yake mwenyewe, tuone ni dhulma ya aina gani.
Okay.
Tukishaona ni dhulma fulani, tutaiandika chini kwa ile OB ya polisi.
Yes.
Tukishaandika, tujue amedhulumiwa, tutaangalia akikuja kuripoti, kama amekuja kuripoti, aliyemdhulumu yuko karibu, tuone safety yake kwanza. Sawa sawa. Tumwandikie statement and then tumpeleke hospitali. We are lucky, the Kilimani Police Station, Nairobi Women Hospital, some few minutes away from our station. So tutampeleka, atapokelewa pale Nairobi Women. Wataangalia the process first, kuangalia ni nini wanafaa kuchukua hatua kwanza. We have the HIV PrEP, which they normally give the survivor before 72 hours.
Okay.
We have the emergency contraception, so kwa ile harakati asiweze kupata mimba, atapatiwa hizi magonjwa za zinaa, kuna dawa atapatiwa, that is after amepimwa kwa maabara ya Nairobi Women Hospital.
All right.
So baada ya hapo atapatiwa dawa, and then I'm so much thankful to them because before waanze hizi process zote wanakuwa wamekalisha survivor, wamemkaribisha ndani, wanamzungumzia kwanza. By the time this survivor open ups is so much like ana feel niko sawa, nimepokelewa na naweza ongea.
Yeah.
So baada ya hapo ataandikishwa kila kitu, atarudi kwetu, tutaendelea na kufanya uchunguzi, tuhakikishe tumetafuta, tumeenda mahali waliathiriwa, tujaribu kucollect evidence, tuone ni nini ilikuwa pale, and then we take action against the perpetrator akipatikana. So we are very dedicated to ensure that mtu yote analawitiwa kwa mitandao ya kijamii akija kwetu, we'll take the necessary action kuhakikisha kwamba amesaidika so that akuwe na imani na aone kumbe hajaachwa nyuma peke yake.
Okay.
Yeah.
All right. Kabla tupokee simu labda na maswali kutoka kwa wasikilizaji wetu, ningekukumbusha tu kwamba tunaendelea kuzungumza, msikilizaji, it has been 16 days of activism against GBV, okay? Siku 16 ya uhamasishaji dhidi ya dhulma ya kijinsia. So tuko hapa na Bi Alberta Wambua ambayo ni Executive Director Gender Violence Recovery Center, na vile vile pia Bitriza Jelagat Kipto, Gender Officer, National Police Service. Kwa hivyo wewe pia una fursa ya kuweza kuuliza swali lako ambalo labda unahisi kwamba likijibiwa utaweza kusaidika. And tunapoendelea hivyo, kumbuka tunafunga mwaka in style. What you need to do rahisi sana, unakwenda kwenye SMS ya kwako, simu ya kwako, unatuma neno funga mwaka kwa 27122. Ukishafanya hivyo, rafiki yangu, tutakupigia simu utuambie mwaka umekupeleka vipi so far, because tunafika mwisho wa mwaka katika mambo yako, manake tunakujali, manake hata wewe pia umesimama nasi mwaka mzima wa 2025. Kwa hivyo SMS neno funga mwaka kwa 27122 na itakuwa shwari tena zaidi. Na kumbuka kwa wale ambao ni wapenzi wa kuokoa, wanasema kwamba sisi tunapenda sana kuokoa maisha ya wenzetu, jamii zetu, na pia tuko katika mstari wa mbele kuleta mabadiliko katika jamii, basi nafasi ndio hii, okay? Kenya Red Cross Training Institute ambao ni mabingwa na vinara wa mafunzo ya huduma za dharura na afya tangu 2010, wanakupa nafasi ya kuanza career yako au ku-upgrade ujuzi wako. What you need to do ni kujiunga na KRCTI, usome kozi kama vile Diploma in Paramedicine and Disaster Management, Advanced Certificate in Emergency Medical Technician, pamoja na kozi za Healthcare Assistant na Fire Safety ama usalama dhidi ya moto. Kwa ubora, chuo hiki kimetambuliwa rasmi na TVETA pamoja na KNQA. Kwa hivyo cheti chako ni cha kimataifa. Kwa hivyo jisajili kupitia nambari zao za simu, unaweza wapigia simu wakakupatia maelezo zaidi 0705 464 722 au 0787 889533 au watumie barua pepe kupitia admissions@redcross.or.ke. Pia unaweza kutembelea tovuti yao www.krcti.ac.ke. Kenya Red Cross Institute, jifunze ujuzi, okoa maisha. Kwa hivyo usibaki nyuma. Kwa hivyo Bi Alberta, haya masuala ya dhulma ya jinsia in the digital platforms, labda ukija katika issue ambayo ni specific sana, Bi Triza ameelezea kwamba mtu akiripoti ama maathiriwa akiripoti, wanakwenda pale wanatafuta hiyo evidence na vitu kama hivyo.
Yes.
Hii dhulma, is it only physically ama pia kuna pia other ways ambazo mimi nikipitia natambua kwamba hii ni dhulma? Yes.
So kuna aina tofauti tofauti ya dhulma za kijinsia. Kwa mfano, ya kwanza umesema physically, yani unachapwa ama unapigwa kofi, vitu kama hiyo, yani unaumizwa kimwili.
Okay. Mm-hmm. Yes. Yeah.
Kuna pia aina ingine ya dhulma yenye tunaita sexual violence, yani kama rape, kama defilement kwa mtoto na vitu kama hizo. Hiyo pia ni aina ingine ya dhulma.
Mm-hmm.
Kuna dhulma pia ya kisaikolojia yenye inakuaffect kisaikolojia. So tuseme unatukanwa, unatusiwa, una vitu tu zinafanywa ili inakuadhiri kisaikolojia.
Okay.
Pia tuko na dhulma kitu tunaita financial violence. Kwa mfano umekuja kazini lakini pesa yako si pesa yako.
Mm-hmm.
Partner yako ama bwana yako anakuambia yeye ndio ako na control.
Mm-hmm. Yeah.
Mbona umenini hapo? So hiyo pia ni ya dhulma.
Yes.
So kuna na tofauti ya dhulma.
Okay.
Kuna zile dhulma zenye zinakuja na utamaduni kama vile tulisema ukeketaji, female genital mutilation, watoto kuolewa, bibi kuwa inherited ama and vitu kama hizo.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Ningependa pia kusema kwamba dhulma za kijinsia mara mingi hutapata aina moja ya dhulma. So kama vile Triza alisema hapo mbeleni, umeitwa kazi pali fulani, so imekuja tu technologically facilitated, ama umejipata pale alafu tuseme umeenda tena umerepiwa.
Yeah. Mm-hmm.
So unapata kwamba na pia itaku affect kisaikolojia. So mara mingi unapata pia kwamba hizi dhulma kuna vile haikuangi tu moja peke yake, unapata kwamba pia inakuwa na aina zingine pia za dhulma.
Okay. Okay. All right. Sawa. Kwa hivyo Bitriza, umesikia akisema kwamba kuna hiyo aina yote ya dhulma. So maybe let's say emotionally, tuseme financially. Je, hizo pia zinaripotiwa kwenye kituo cha polisi ama ni ile physically tu?
Any form of violence lazima ikuwe reported.
Okay.
Yes.
All right.
Yeah.
So alafu nyi wenyewe mtaweza kufuatilia na kujua mambo yatakuwa vipi.
Kabisa.
Okay. Na je, nikiuliza wakati mnafanya kazi kama polisi pale pale kwa National Police Service, je, ushirika wa jamii, how is it? Unaweza ukarate vipi kija katika masuala ya dhulma za kijinsia? Cooperation yao jamii iko vipi, kwa kiwango kipi?
Okay, wacha niseme siku hizi we are lucky.
Okay.
I can rate from a scale of 1 to 10. Let me say 7.
Mhm.
And na hapo nasema hivyo kwa sababu siku hizi pia mtandao ya kijamii imetusaidia.
Okay.
You can take for example the likes of Mike Sonko.
Mhm.
You see what he did?
Yes.
So kila mtu anapata kujua, oh, kumbe tunaweza report. Na kupitia chief. Then tuko na issue ya community policing.
Mhm.
Siku hizi people are very vocal, and I want to say thanks to kwa wale wanachagua kina mama kuwa machifu, because with these women at this category they really report, wana report kabisa.
Mhm.
So naweza sema tumejaribu kabisa. Huwezi pata dhulma imeendelea na ijakuwa ni ngumu sana isikuwe reported.
Mhm.
Ina report inapigwa kwa polisi and then tunaanza kufanya utafiti. So naweza sema there's an improvement when it comes to matters reporting.
Alright. Kuna changamoto ambazo zipo ukija katika kusaidia wale waathiriwa, na how are you going about it, alafu pia what is the way forward kuhusiana na haya mambo yote. Karibu sana.
Asante sana. So kuna changamoto tofauti tofauti. Ya kwanza ni kwamba wengi hawajui hata kama wanadhulumiwa ama hawajui ni wapi wanaweza kuripoti. So tunaendelea na uhamasishaji, tunaendelea pia na zenye tunaita toll free numbers ama njia wanaweza fika pale GVRC ama hospitali yoyote.
Mm-hmm. Yes.
Ya pili, access to services, yani vile wanapata hizi services.
Yeah.
So GVRC hiyo ndio ilifanya tukakuwa badala ya kuwa na hiyo moja yenye iko Hurlingham, sasa tuko na 8. Na zaidi ya hapo kuna zile sasa tumeweza kuanzisha katika hospitali za kaunti.
Mm. Okay.
So tushafanya hivyo kwa kaunti 14 na tunaendelea.
Mm-hmm.
Ili yani hakuna kusikuwe na sababu yenye huwezi pata usaidizi wakati umepitia dhulma hizi za kijinsia.
Okay. Mm-hmm.
Ya tatu pia kuna kitu inaitwa safe shelter. Mara mingi unaenda unaripoti, lakini unapata 68% waliodhulumiwa wanajua mwenye aliwadhulumu, yani known perpetrator.
Mm-hmm. Yeah.
So lazima wapate pali safe ama pali wanaweza kuwa.
Mm.
So tuko na safe space pahali pa kama 16 yenye shelters tuna support.
Yes.
Changamoto ingine ni ile tumesema wanaripotaje. So GVRC imeweza kuanzisha teknolojia pia inaweza tumiwa kuhamasisha watu na inaweza tumiwa pia kuripoti. So tuko na app tunaita Hodi app yenye tumeanzisha ili mtu aweze kuripoti. Unaingia kwa ile app na unaweza ripoti na ukapata usaidizi kutoka kwa polisi kwetu na kila mtu.
Okay. All right.
Madhara gani ulikuwa umeuliza? Niendelee?
Ndio hiyo tu, changamoto ambazo mnapitia, the interventions ambazo umeweza kuzungumzia.
Ehe. Wacha hata ni stage ingine pia.
Yeah.
Changamoto zaidi inakuanga cost ama cost ya hiyo treatment.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Katika mwaka wa 2016 National Gender Equality Commission ilisema Kenya inatumia 46.1 billion kwa mwaka mmoja ili kutibu watu wa gender based violence.
Mm.
So hiyo pia inakuwa changamoto. Waathiriwa wao watakuja pale GVRC Nairobi Women's watatibiwa, hawatalipa chochote, lakini hiyo cost inakuwa kwa GVRC. Hiyo pia sasa ndio changamoto pia.
All right. All right. Yeah, Beatrice.
Yes.
Mm-hmm.
Okay, pertaining the challenges. Repeat, okay, kindly repeat the question again.
Yeah, like mchango wa kila mtu, like yeah, ya jamii, like vile tunastahili kujumuika sote, kuanzia upande wako, nafasi yako, jamii nzima, on how to combat all this.
Okay, ningependa kusema waathiriwa wote, naomba tuchukue hatua tufike turipoti, kwa sababu naweza sema kama Nairobi Women Hospital ni bure kutibiwa, ni bure kuongeleshwa, ni bure kufuatiliwa. Ikija upande wetu wa polisi, we don't charge any cost at the police station. We take you in, tunahakikisha tumekushughulikia hadi mahali umeenda hospitali. Tutatembea na wewe pamoja hadi ile siku utaenda kupeana ushahidi kotini. Na baada ya hapo tutakufuatilia tukwambie kesi imeendaje na imekuwaje. Okay, on the issue of awareness, because utapata watu hawajui ni haki yao, venye nilikuwa nimesema kuripoti, hawajui anafaa kufika kuripoti. Na pia kuna issue ya stigma.
Mm-hmm.
Anaogopa kuja kuripoti kwa anasema watu watasema nini. Mara mingi unapata yule mwathiriwa, yule mtu ambaye amemwathiri ndo anamfanikisha kimaisha. So anaogopa akikuja kuripoti anaweza kuwa exactly.
To lose everything. Mm.
And then another issue pia, our courts. Koti zetu zinafaa kuhakikisha hizi swala la violations on women and girls Ikifika kotini waipatie kipaumbele, wahakikishe hizi kesi zinasonga so that kesho huyu mwingine akidhulumiwa anajua nitapata haki na itatembea haraka. Kingine nataka kuongeza pia niseme, naomba pia serikali izidi kueneza ujumbe. I want the women rep especially in our country, they should spearhead this, wahakikishe tumekuja kwanza hii siku 16, wahakikishe wamekuwa mstari wa mbele so that we reach out to those wale wako mashinani, wapate kujua kwamba ukidhulumiwa kuna kusaidika na at the end of the day it will be okay.
Alright.
Yeah.
Asante. Thank you so much for your time. Najua kwamba ni mazungumzo ambayo yanaendelea. So I'm very hoping that kwamba tutakuwa na time nyingine tena ya kuja hapa tuendelee kuzungumza cause it's a lot.